Wapendwa katika Kristo, nanyi kwa namna ya pekee wapendwa akina mama wa Katoliki, tunaadhimisha miaka 50 ya uwepo wa kitume wa akina mama wa Katoliki Tanzania WAWATA. Ninyi akina mama mnafanya kumbukumbu ya miaka 50 tangu mlipoamua kuishi imani yenu na utume wenu kama kundi rasmi ndani ya kanisa letu, na mkadhamiria kwamba mueneze imani ya Kristo mkiwa na umoja, kwa kuamini kwamba umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Lakini mnafanya hivyo kwa kutumia sifa hii muhimu, kuwa mama katika jamii, sifa ambayo ilikuwa ni muhimu kweli hata wakati wa Kristo, na ni sifa hiyo hiyo ilimleta mwana wa Mungu, Neno yule aliyetwaa mwili akawa sawa na sisi, ikamfikisha hapa duniani ili sisi tuweze kuona mifano, kuona maisha yatakayosababisha uhusiano mwema uliokuwepo kabla ya wazazi wetu wa kwanza kuharibu mahusiano yao na Mungu yarudi. Sifa ya mwanamke, sifa ya mama. Sifa hii si ya kupewa na mtu, wala sio sifa ya kuchagua. Kweli ni mapenzi ya Mungu tangu hapo awali, awali tusikoweza kukufikia kwa akili yetu, awali isiyoweza kuhesabika na ni awali isiyoweza kupimika. Na ni sifa muhimu ambayo we mwanamke huwezi ukachoka leo ukasema leo nimechoka kuwa mwanamke, kama ambavyo alivyo mwanaume, nimechoka kuwa mwanaume, walau nibadili kidogo. Siku hizi nasikia wapo wanaobadili, sijui kama na wakina mama wa Katoliki mnaweza pia mkasema nimechoka. Ni sifa inayosimama na mbele ya Mwenyezi Mungu, ni sifa muhimu, ni sifa ya utu, ni sifa ya utakatifu. Tunaadhimisha miaka 50 ya utume wenu ninyi wakina mama katika kanisa. Na utume huu katika Injili tuliyosoma ni utume wa Maria na Martha katika sura ya 10 ya Injili ya Luka mstari wa 38 mpaka 42. Lakini Maria na Martha tunawakuta pia katika Injili ya Yohane sura ya 12 mstari wa 2 na kuendelea. Maria na Martha walikuwa ni dada wa Lazaro, tumesikia, na walikuwa jamaa wa yule kijana aliyefufuliwa Lazaro. Watatu hawa walikuwa na urafiki na Bwana wetu Yesu Kristu na waliishi mahali palipoitwa Betania, kilomita maili kama 2 hivi kutoka Yerusalemu.
Tumesimuliwa katika Injili kuwa katika pitapita yake Bwana wetu Yesu Kristo katika utume wake hapa duniani anakaribishwa na Martha. Martha anasimama kama mama kiongozi anayeongoza familia, akiwaongoza hata hao ndugu zake Maria na Lazaro. Mapema kabla ya tukio hili, ndugu zangu, katika simulizi tunazosikia, mapema kabisa katika sura hiyo ya 10, Bwana wetu Yesu Kristo baada ya kuwa amechagua wale 12, mitume 12, tunaambiwa alichagua tena 70. Na hao 70 alipowachagua akawatuma. Na tunaelezwa anachagua ili apate kundi la kuwa nalo karibu, kuwafundisha, kuwaelekeza, ili kazi hii muhimu aliyotumwa na Baba yake kuifanya hapa duniani, anapoondoka, anaporudi kwa Baba ambaye ametuambia naye ni Baba yenu, aliachie kundi hili wajibu wa kuendeleza kazi hiyo, wa kueneza kazi hiyo ya kufundisha kama yeye alivyokuwa akifundisha. Hivyo akachagua wengine 70 ili nao waweze kufanya kazi hiyo hiyo aliyokuwa akiifanya, kazi ya kufundisha. Akawatuma wawili wawili wamtangulie kwenda kila mji, wamtangulie kila mahali alipokuwa yeye amekusudia kufika. Katika maelekezo mengi aliyowaambia wale 70, haya machache tuyatafakari. Anawaambia, enendeni, enendeni ninyi, enendeni. Bila shaka na nyie wakina mama mnaambiwa enendeni, lakini msichukue mfuko wala mkoba wa viatu. Maneno ya ajabu. Enendeni, msichukue mfuko wala mkoba. Na nyumba yeyote mtakayoingia, semeni kwanza amani. Amani iwemo katika nyumba hii, kwa sababu ninyi ni wajumbe wa amani. Na akiwamo mwana wa amani, amani yenu itamkalia, vinginevyo imani itawarudia, itawarudia ninyi, kwa sababu hao si watu wa amani, bali ninyi mtabaki daima watu wa amani. Mkae katika nyumba hii mkila na kunywa, maana mtendakazi amestahili kupewa ujira huo. Wakiwakaribisha, kaeni, mponye wagonjwa na hubirini, mhubiri, mhubiri tena mseme kwamba ufalme wa Mungu umekaribia. Wasipowakaribisha, ondokeni na mavumbi yale yaliyoko katika nyayo zenu kule myakung'ute, kuonyesha kwamba sisi hatuna lawama. Tumejitahidi kuleta amani katika nyumba hii, tumeleta amani katika mji huu, lakini nyie mmekataa, nyie mmekana imani hiyo. Hivyo basi sisi hatuna laana, hatuna lawama, tunakung'uta mavumbi. Akina mama, Bwana wetu Yesu Kristu amekuta amani kwa akina mama katika familia ya Martha na Maria. Amani hiyo hiyo ambayo aliwaambia wanafunzi wake kwamba mtaikuta huko na mkiikuta Mbaki hapo mhubiri, mkiwaambia ufalme wa Mungu umekaribia. Na Bwana wetu Yesu Kristo amani hiyo anaikuta katika familia ya Martha na Maria. Anashuhudia imani na upendo wa ajabu. Martha na Maria ambaye anasimama kwa niaba yenu, anasimama kwa niaba ya wakina mama, wanawake wacha Mungu wenye imani kwa Mungu wao, wanawakilishwa na wakina mama hawa wawili ambao tunawasoma, tumewasikia katika Injili. Bila shaka wakina mama hao ni kati yenu, ni kati yetu, wana imani na upendo wa ajabu ambao leo kanisa na jamii yote katika ulimwengu wetu wa leo inafaidi. Ni upendo usiokuwa na unafiki, usiokuwa na uoga, uoga wa ajabu. Ni upendo wa wazi. Maria bila shaka ndiye mdogo, tunaambiwa katika Injili, yeye alikaa miguuni mwa Yesu akisikiliza kwa makini, akisikiliza kwa makini kila ambacho Bwana wetu Yesu Kristo alikuwa akizungumza, alichokuwa akifundisha. Ona ni aina gani ya mama huyu. Sijui alikuwa binti au alikuwa mama, kwa vyovyote vile ni mwanamke. Amekaa kimya miguuni mwa Bwana wetu Yesu Kristo akisikiliza. Wakina mama tulionao ni wasikilizaji wa neno la Mungu. Wanapata muda wa kwenda kuongea na Bwana wetu Yesu Kristo kimya kabisa, wakisikiliza kimya, wakitafakari, au wako mitaani huko wakihangaika hangaika kitafuta mahitaji, kitu ambacho ni muhimu, lakini wakitafuta na wakihangaika na maisha ambayo hayana uhusiano na Bwana wetu Yesu Kristo. Ni maisha nje ya imani, maisha bila mguso wa Mwenyezi Mungu. Maisha ya namna hiyo ni maisha ya uovu, ni maisha ya dhambi. Martha kwa ukarimu na upendo kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Bila shaka upendo wake hauishii kwa Kristo tu, na kwa wengine pia, kwa sababu Kristo katika pitapita yake hiyo, katika utume wake huo, alikuwa akiandamana na wale 12, akiandamana na wale 70, na 70 katika maandiko matakatifu ni sisi sote wote tunaomwamini yeye Bwana wetu Yesu Kristo. Hivyo Martha kama alikuwa akihangaika, alikuwa akihangaika kwa ajili ya wote. Ni ukarimu kwa Kristo, ni ukarimu kwa wote. Martha alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi. Sifa nyingine ya mama Maria akihangaika na Bwana wetu Yesu Kristo miguuni mwake akisikiliza. Bila shaka huko ndiko kusali. Tuna mwingine tena huyu akihangaikia maisha ya watu, watu wafurahi, watu washibe. Lakini ni sifa ambayo Bwana wetu Yesu Kristo anakuja kutuambia kwamba hiyo sio ya kwanza, lakini zinapaswa kuwa ni sifa zenu ninyi wakina mama. Kumbe Martha alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi, akiandaa chakula na vitu vingine vyote vilivyokuwa vinahitajika. Bila shaka hata leo ni mahangaiko yenu wakina mama kwa wamisionari wote, watu wote waliotumwa na Mwenyezi Mungu ili waweze kuitenda kazi ya Mwenyezi Mungu katika shamba lake yeye Mwenyezi. Sasa Martha kwa ujasiri, tena bila uoga, lakini pia kwa unyofu na nidhamu kubwa, Martha anamhoji Bwana wetu Yesu Kristo. Martha katika ubinadamu wake tulionao sisi, mlionao ninyi wanadamu, nyie wakina mama, anamhoji Bwana wetu Yesu Kristo, lakini kwa unyofu. Ndio sababu anamuita Bwana. Anamwambia Yesu, Bwana, Bwana, huoni vibaya huyu ndugu yangu alivyoniacha nitumike mimi peke yangu? Ni maisha yetu sisi, na sisi katika mahangaiko yetu, katika makuzi yetu, tupate muda hata wa kulalamika, lakini ulalamike mbele ya Mwenyezi Mungu. Umehangaika katika maisha, katika umaskini, umehangaika wakati mwingine unajaribu, unashindwa, unaugua, na pengine ukijilinganisha wewe na wengine, umejitahidi kuwa karibu na Mwenyezi Mungu, lakini yale ambayo basi yapo yapo tu, yenyewe maisha yanaenda tu. Mwisho lazima kweli ifike mahali fulani umuulize Mwenyezi Mungu, Mungu, kwa nini? Tunapata muda huo wa kuhoji, tunapata muda huo wa kumhoji Mwenyezi Mungu. Ni namna ya kuongea naye, ni namna ya kuzungumza naye, ni namna ya kuwa karibu naye. Wakina mama, mnapaswa kuwa karibu na Mwenyezi Mungu. Mungu wetu ni Mungu anayetoa fursa, anatuacha tuzungumze, anatuacha hata tuhoji. Martha anatupa mfano. Na wengine wanaweza wakasema kwamba basi hata Bwana wetu Yesu Kristo baadaye anakuja kuonyesha kwamba Martha alikuwa kama na mapungufu fulani kwa Maria, alikuwa kama ni mtu mdhambi mdhambi hivi. Hapana, lakini huyu ndiye baadaye ukisoma katika Injili ya Yohane sura ya 11, Bwana wetu Yesu Kristo anaenda tena anarudi kule Uyahudi. Anawaambia wanafunzi wake, hebu twendeni tena Uyahudi, rafiki yetu Lazaro amelala. Mwingine anasema, Bwana, kama amelala simwache tu. Lakini Kristo yeye ana maana kwamba amekufa, Lazaro amekufa. Wanapoenda Martha huyo anamwambia Bwana, Bwana, kama ungekuwa umekuja mapema ndugu yetu asingekuwa amekufa. Na Yesu anamwambia sio hivyo, Lazaro atafufuka. Ndiyo Bwana, Martha anasema, najua kweli atakuja kufufuka siku ya mwisho. Na Yesu anamwambia Martha, Martha, mimi ndiye ufufuko na uzima wa milele, aniaminie mimi hata kufa kamwe. Na Yesu anamuuliza Martha, Martha, unayasadiki hayo? Ndiyo, nasadiki, kwa maana wewe ndiye Kristo. Unaona, anasadiki na anakiri wazi kama alivyokiri Petro. Kama Petro alivyokiri kwamba wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ni maneno karibu yale yale Martha anakuja kuyasema juu ya Kristo. Ni mama mwenye imani, anajishughulisha na mambo mengi ya kidunia, lakini ni mambo yanayohusiana na Kristo. Ya kwetu wakati mwingine yanakuwa ni mengi ya kidunia pasipo Kristo, pasipo Mungu. Maisha pasipo Mungu, ndugu zangu, ni dhambi. Maisha pasipo Mungu ni uovu. Hivyo tunapaswa kuwa karibu na Mwenyezi Mungu, Mungu ambaye anakuwa rafiki kwa njia ya ubatizo. Tulipobatizwa sisi tumefanywa kuwa wana wa Mungu.
Tena ni warithi wa ufalme wa Mungu pamoja na Kristo. Tunakuwa ni ndugu wa Kristo. Mungu ni baba, lakini ni rafiki. Rafiki unaweza ukaongea naye, rafiki unaweza ukamhoji. Wakina mama, utume wenu unapaswa kuwa utume pamoja na Kristo, ni utume kwa Mwenyezi Mungu, Mungu aliye baba na rafiki yenu. Na hivyo mjenge jadi na utaratibu wa kuzungumza naye. Na Kristo mwenyewe ametuachia sakramenti. Tuje mbele ya sakramenti hizi tuzungumze, tutafakari, tuseme, tumweleze mahitaji yetu, tumweleze shida zetu, tulalamike ikiwezekana, lakini unalalamika kwa imani, unalalamika kwa unyofu. Tunawaombea wakina mama ili sifa hii muhimu iwe daima katika utume wenu, kwamba sisi kwa sakramenti ya ubatizo tumefanywa kuwa wana wa Mungu, warithi wa ufalme huo wa mbinguni, lakini ni ndugu wa Kristo. Na hivyo Mwenyezi Mungu anakuwa na anabaki kuwa baba, kwa sababu anasema huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Sisi ni wana wa Mwenyezi Mungu, tukiungana na Kristo tunapendeza kwake, na hivyo tuna wajibu wa kuzungumza ndani ya Baba. Kwa Baba huko kuna fursa ya kuzungumza, ya kuongea. Nanyi wakina mama, hata ndani ya kanisa mna nafasi kubwa ya kuzungumza na kushauri. Mna nafasi kubwa na fursa nyingi za kupendekeza, za kuelekeza, za kufundisha, za kuonya, fursa ambazo walizitumia watakatifu kama Katarina wa Siena. Katika nyakati ambapo kanisa lilikuwa linahangaika na migawanyiko ndani mwake, ni Katarina wa Siena kwa ujasiri mkubwa anamfuata Baba Mtakatifu, anamwambia acha. Wakina mama, mkiambiwa acha na padri, acha, umeambiwa na askofu, basi unarudi moja kwa moja umejikunyata na inakuwa ndo mwisho. Nenda kwa unyofu, nenda kwa nidhamu, eleza. Huko ndiko kuipeleka amani kwa watu. Huko huo ndo umisionari. Mambo yako yatakapokuwa imeshindikana, basi kung'uta mavumbi. Martha analalamika kwamba huoni bwana wangu, ndugu yangu huyu ameniachia mambo yote. Lakini Bwana wetu Yesu Kristo anasemaje? Martha, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi, lakini kinatakiwa kitu kimoja tu. Na Maria amechagua fungu lililo jema ambalo halitaondolewa. Bwana wetu Yesu Kristo, pamoja na hayo ambayo nimesema, ndugu zangu, maisha ya Martha yanapaswa kukamilishwa na usikilizaji na usikivu wa neno la Mwenyezi Mungu. Neno hilo ambalo tumeachiwa katika maandiko matakatifu, katika Biblia, lakini ni neno hilo hilo tumeachiwa katika mapokeo. Neno la Mungu kwetu sisi Wakatoliki ni hayo tunayoweza kuyapata katika maandiko matakatifu, lakini pia katika mapokeo. Na wakina mama, mjifunze kusoma vitabu vitakatifu, muisome Biblia na msome mapokeo. Maria amechagua lililo bora ambalo Hakuna anayeweza kuliondoa kwake. Na wewe Martha, jitahidi uwe hivyo. Wewe ni meneja mzuri, ni mtumishi mzuri, una ukarimu na upendo mwingi, lakini usije ukasahau kukaa miguuni mwa Bwana wetu Yesu Kristo kusikiliza. Usiishie kuongea naye, unaongea unaondoka, unaongea. Baki naye, kaa naye, zungumza naye, sikiliza. Sifa hizi ndugu zangu ni zenu wakina mama, na wakina mama kwa kweli mna sifa ya usikivu, sio sifa mbaya hiyo, kwamba leo hata jana mnajaa makanisani ni sifa njema. Mimi kila mara huwa nawaambia kina mama, wakianza kuzipiga pale ngumi na wengine wanasali pale, wakina baba wataenda kwenye ngumi, nyie mtakuja makanisani, kwamba kuna disco pale na kanisa pale, kwenye disco watajaa wakina baba. Ni sifa njema. Na ni kwa namna hiyo, kwa jinsi hiyo, kanisa limeweza kujengwa. Kanisa letu hili limejengwa kwa nguvu na uvumilivu wa kina mama, kwamba wamisionari ilifika wakati fulani wakasema na tuende, wakaenda kwanza Amerika ya Kusini. Mapadri wale na maaskofu wamesikia kwamba ndugu zetu wengine wameenda Amerika ya Kusini, wameenda Afrika, lakini wanawafanya wengine kule kuwa watumwa, wanawafanya wengine kuwa bidhaa. Lazima na sisi tuende ili tukapigane, tukapambane na udhalimu huo. Walikuwepo wakina Charles Lavigerie na wengine wakaenda Roma kuomba nafasi, kuomba ruhusa kwamba Baba Mtakatifu, na kwa nyakati za hivi karibuni alikuwa ni Benedict sijui wa 10 na 15, acha huyu Benedict wa juzi, kwamba kuna wenzetu wanafanya dhambi huko, tunaomba utupe ruhusa tuende. Wakapewa ruhusa. Lakini unafikiri waliwezeshwa na watu gani? Kweli waliwezeshwa na wakina mama. Leo hii tuna hivi vyama vya kipapa hivi, sijui utoto mtakatifu, hicho kweli kilianzishwa na askofu. Lakini sijui tuna Propaganda Fide, sijui tuna kitu gani, ni wakina mama walianzisha hivyo vitu. Wakina mama mna nafasi kubwa, ni utumishi wa akina Martha, lakini ndani mwake hakuachani na umaria, kwamba ni wasikivu, ni wasikilizaji wa neno la Mwenyezi Mungu, wanaguswa nalo kiasi kwamba wanaamua kwa nguvu zao na uwezo wao kupambana na malimwengu, kupambana na dhambi. Wakina mama mnapaswa kuendelea hivyo, mlijenge kanisa, mtuimarishe na sisi, na hasa katika ulimwengu wa leo ambapo mahangaiko yamekuwa mengi. Mwanadamu wa leo kwa sababu sijui ya uwezo, sijui kwa sababu ya elimu, ni kwamba ni historia tu inajirudia. Wakati fulani mwanadamu alipokuwa amestaarabika na uwezo mkubwa, hatimaye akasema ngoja nimfikie Mwenyezi Mungu, ngoja Mwenyezi Mungu nikakae naye. Akajenga hilo limnara. Unaona Mwenyezi Mungu alivyofanya. Mimi sielewi katika ustaarabu wa leo, mwanadamu anapojiona kwamba amestaarabika, amesoma, ana fedha, anafika hata mwezini, ni mfano wa mnara wa Babeli.
Ni mfano wa maisha ya Sodoma na Gomora. Ni katika upeo wa maendeleo na ustaarabu mwanadamu anamsahau Mwenyezi Mungu. Nyakati fulani hata mwanamke alijisahau, badala ya kupambana na uovu akaugeukia uovu. Mke wa Lutu alipogeuka, wana kina mama, mnajua ilikuwaje? Aligeuka kuwa nini? Lakini tunampata mama yetu Bikira Maria, haugeukii uovu, anapambana na uovu, anakubali wito wa Mwenyezi Mungu, anasema mimi ni mtumishi wako Mwenyezi Mungu, nitendee ulichonena. Na ni kwa uwezo wake na uwema wake, ukarimu wake, kimsingi sio uwezo wake, ni utayari wake, unyenyekevu wake. Kweli sisi wanadamu tukakombolewa kwa kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Wakina mama, mna wajibu huo wa kulilea na kulitunza kanisa. Bwana wetu Yesu Kristo alipopelekwa hekaluni, ni namna nyingine tunavyoambiwa kweli huyu alitwaa mwili akawa sawa na sisi. Tunamuona hata akihangaika na hali ya utoto, badala ya kurudi na wazazi wake anabaki huko. Wazazi wake wanahangaika siku tatu kumtafuta, na hatimaye wanapompata Bikira Maria anamwambia, huoni mwanangu tunavyohangaika hivyo? Mtoto yule naye alijibu. Tunaambiwa yule mama aliyaweka moyoni, lakini unaona anahangaikia watoto. Tunao wakina mama leo hawataki kuhangaika na watoto. Watoto wangapi wanaachwa achwa, nendeni hapo Nyamanoro, nende. Huwa kila mara nawaambia tunapita pita usiku, wakati mwingine tunatoka huko. Watoto wetu wamo humu wamevaa uchi. Hawa wameachwa na wakina mama zao hao, bila shaka na wakina baba. Lakini ninyi mna wajibu wa kulea, wa kufundisha. Wakina mama mtufundishe. Nyie ndio mnakaa na sisi tukiwa bado watoto wadogo, mtufundishe, mtukuze vizuri, mtuelekeze vizuri, tupelekeni kwenye jumuiya tukasali tukiwa watoto wadogo, tujifunze kuongoza sala tukiwa watoto wadogo, ili tukue tukiwa tayari tunajua sala na mambo hayo yako kabisa ndani ya maisha yetu. Msiende peke yenu mkatuacha majumbani huko, na nyie tutawaacha siku zingine usiku tuende tukaonyeshe uchi wetu mitaani huko. Watoto wanavuta bangi, unafikiri wameanza akiwa na miaka 50? Wanavuta bangi, unafikiri wameanza wakiwa na miaka 20? Mahali fulani wamevuta, wamevutishwa. Hakuna mtoto, hakuna mtu, naamini hakuna anayetuma maombi kwamba na mimi nianze niwe mvuta bangi. Anavutishwa mahali, lakini kwa nini anafikia hatua hiyo? Ameachwa na mama yake na baba yake. Wakina mama, muwe karibu na viumbe hivi vya Mwenyezi Mungu, watoto. Na huo ndio msaada mkubwa kwa kanisa na ni msaada mkubwa kwa jamii. Tunawashukuru kwa yote mnayoyafanya katika kanisa, tunawapongeza kwa yote na tunawapongeza kwa miaka 50. Tumsifu Yesu Kristo.